Mwenyezi Mungu, kama ulivyotuwezesha kukamilisha mradi huu na kufika hapa tulipofika, tuwezeshe kuuendesha, utuondolee majanga katika mradi huu.
Lakini kwa maana ya safari ya kutoka Dar es Salaam tumetoka kwenye saa 9 kama dakika 30 na hivi. Kwa hiyo kama kwenye saa 10 kasoro. Na tumefika hapa kwenye saa 1 kasoro. Kwa hiyo unaweza ukatoa masaa hapo, then utaweza kujua kwamba tumetumia masaa mangapi. Lakini safari nzuri, mjue kwamba bado tunafanya testing. Hatuwezi kuwa na full operation kwa maana kwamba tunaenda 100% designing speed. Kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro tumetumia kama dakika saa 1 kama dakika 21. Yeah, kwa hiyo tumeenda vizuri. Lakini hizi testing tunazozifanya hizi, kesho tutarudi na viongozi wetu wa dini warudishe tena Dar es Salaam, lakini baada ya hapo zitaendelea. Ujue hapa tunafanya 2 in 1 au maybe 2 in 1 or 2 in 2. Tunafanya testing kwa maana ya track. Sehemu kubwa ya testing ya track huwa tunaita static test. Kutesti yale madaraja uwezo. Tunajua kwamba ina exhaust 35, lakini kuna namna maengineer wana test kuhakikisha kwamba ubora wa madaraja ni mzuri. Tuna testi ubora wa makalavati. Na ndio maana pamoja na mvua zote zinazoonyesha hujasikia SGR imechukuliwa. Lakini reli yetu ya zamani na vitu tumefunga mara nyingi tu mwezi mmoja nini. Kwa hivi vitu vyote vinakuwa sehemu ya test. Na tumeanza mwaka mmoja uliopita. Najua tunafikiri hata tumeanza mwezi huu, mwaka huu. Mwaka huu tumeanza kwa sababu tulikuwa tujapitisha nini ile treni ya umeme yenyewe. Na sababu kubwa ni kwamba tulikuwa hatuna vitendea kazi kwa maana ya vichwa na mabehewa. Kwa hiyo tunaenda vizuri sana. Na jambo umeme ulio nini? Umechukua 1,294,000 kwa umeme wetu wa kutoka Dar es Salaam kuja hapa.
Deborah Daniel,
Nafikiri ni mafuta ya nini? Mafuta kitu ambacho ni cha ujumla.
Prophet Deborah Damian, Prophet Deborah Damian,
Umeme inakuwa ni cheap kwa maana ya operation energy.
Pastor Emmanuel.
1/4 ya diesel. Kwa hiyo ukitaka kujua ingekuwa diesel, just uipindue ile mahesabu sasa hapo jamani.
Mheshimiwa Rais, hongera sana, umeonyesha ujasiri, umeonyesha ushupavu, umeonyesha upendo mkubwa kwa Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa viongozi wa dini pia wamekuwa na upendo sana na nchi yao. Najua kitu kilichofanyika leo pia ni kitu cha kihistoria. Sina hakika na mambo mangapi ambayo tumeyazindua yakaanza, sio kuzinduliwa, lakini yameanza kutumika na viongozi wa dini kabla ya mtu mwingine. Maana yake njia nzima huko nao imani kubwa kuwa sehemu ya safari yao ilikuwa ni maombi. Tunawashukuru sana, lakini tunampongeza hata aliyebuni jambo hili la kuwaleta viongozi wa dini.
Nyinyi viongozi wa dini mnafahamu leo mmetembea usafiri huu kutoka saa 9 hapa saa 12, Watanzania wanashuhudia kilichokuwa kikizungumzwa. Treni hii itasafiri kwa masaa 3 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Leo tumeshuhudia wazi, sio kwa kuelezwa, isipokuwa kwa vitendo tumesafiri katika treni hii. Kwa hiyo imani yetu kubwa ni kwamba wakati tunaelekea katika maadhimisho ya muungano wetu, jambo hili linaenda vizuri kwa sababu tumeanza na Mungu.